Na mpenzi mtazamaji, kwenye episode ya tarehe 16 ambayo itakuwa siku ya Jumatatu mwezi Oktoba mwaka 2023, utaona kwamba kuna ugomvi ambao unaibuka kati ya Trisha na Becky. But before tuende pale, do you think Becky and Jeff are safe? Wewe unadhani kwamba Becky na Jeff wako salama? Do you think Becky and Jeff wako safe? Na kwa wale ambao wanashangaa naongelelea nini, Chantel ashamwambia Trisha ukweli kwamba Jeff ni mtoto wake Junior na walizaa huyu mtoto na Becky. Na ni kitu ambacho ni siri ambayo ni kubwa tena zaidi ambayo Junior amemficha Trisha. Hivyo hicho kitu kimemuuma Trisha sana, kimemuuma Trisha sana. Hadi uliona kwamba wakati ambapo Chantel anaambia Trisha hizi habari, Trisha alishtuka sana. Anashangaa kivipi? And the reason why I'm asking you kama Becky na Jeff wako salama, usisahau kwamba kuna siku ambayo Junior aliyeuliza Trisha, je, ukiwahi pata kwamba niko na mtoto kule nje nimezaa na mwanamke mwingine, unaweza fanya nini? Na jibu ambalo Trisha alipeana alisema kwamba I'll get rid of the baby and the mother too. Nitaua huyo mtoto na niue mama yake. Now, do you think Jeff and Becky are safe? Unadhani kwamba wako safe? Kwa sababu tunaona kwamba kwenye episode ya siku ya Jumatatu kuna vurugu ambayo Trisha ameileta pale nyumbani. Kwa sababu Trisha anaenda akamuuliza Junior kwamba ni kwa sababu gani unanificha siri kubwa kama ile? Kwa sababu gani unanyamazia mambo kama yale? Na kando na pale unaona kwamba ile chuki iliyopo kati ya Trisha na Becky, na sio kati ya Trisha na Becky, ile chuki ambayo Trisha ako nayo dhidi yake Becky imeongezeka maradufu. Imejimultiply. Imejiongeza ongeza hapa kule. Unaona kwamba Trisha hata akimwona Becky anasema kwamba atadili naye. Kwa sababu ukiona kwamba kwa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Trisha na yule rafiki yake fulani, unajua kwamba usisahau kwamba Trisha anakuanga na rafiki yake mmoja fulani ambaye ni muhuni tena zaidi. Yule rafiki ambaye juma lililopita alikuja kutembea kwa kina Junior. Yule rafiki ni hatari sana. Na yeye wakiwa combination yake na Trisha ni wanawake hatari sana. Kwa hivyo wameanza kumpangia Becky na Jeff mavitu vitu pale. And it's a high time Becky akuwe very very careful kwenye hii maisha. Kwa sababu bwana Chantel amekuwa sasa msaliti 100%. Trisha upande mwingine ndio sasa ameanza kumtafuta. Tito ameanza kumpiga Becky vita in a way that ameamua kwamba anataka kwenda kushtaki familia ya kina Junior. Kwa sababu gani vitu kama hivi vinafanyika? Ni kwa sababu usaliti sasa umejaa kwenye kipindi. Wacha kidogo tuzungumzie usaliti ambao unaendelea pale. Chantel ni rafiki yake Becky, lakini Chantel ameamua kudestroy maisha yake Becky kwa sababu anahisi kwamba Becky ameanza kuprosper, na ni kitu ambacho Chantel hakuwa anataka. Hakuwa anataka aone Becky akisonga steps. Alikuwa anataka hata kama Becky ataenda kufanya kazi kwa kina Junior, ibakie ni kwamba anabakia tu kuwa housemaid, sio eti kuna steps ambazo anazimake kwenye maisha yake. Hivyo hilo linamuuma sana Chantel na ana wivu sana na Becky. Jambo la pili ambalo linafanyika pale tunaona kwamba Trisha yuko pale ameamua sasa anataka amsaliti nani? Anataka amsaliti Becky na Jeff. Kwa hivyo anataka awapeane kwa sababu unajua Trisha ni mwanamke ambaye anajuana na kundi fulani la magaidi kule mtaani la kina Black. Lakini sasa now that Black alimsaliti na Becky, hasa atatafuta kundi lingine la kuja kumfanyia Becky maafa mawili matatu pale. Na sasa hii story yote, whoever brought all this trouble at home ni Mo. Hasa Mo ndio msaliti mkubwa sana kwa sababu yeye ndio alileta hizi shida zote hapa. Akienda kuleta vurugu kina Junior, akienda kuulizia kazi kule, akiintroduce Chantel kwa hizi deals, yeye ndiye alileta hii vurugu yote. Usaliti mwingine ambao unafanyika pale ni pale ambapo Tito ameamua sasa kwenda kuwashtaki familia kina Junior. Unaona kwamba pale hivyo walikuwa wamekubaliana Becky kwamba ile story haitaendelea, yale mambo wataachana nayo. Kwa hivyo kwa sababu Tito anahisi kwamba Becky amemkataa, na Becky hajamkataa kwa ubaya. Becky amemkataa kwa sababu alipata Tito amelala na Chantel, na Chantel ni rafiki yake Becky. Kwa hivyo Becky akaamua kama wewe na Chantel mnatakana sana, kaeni pamoja. Becky hana makosa, lakini Tito kwa sababu ameomba msamaha na ikashindikana, ameamua sasa kumsaliti Becky kwa kwenda sasa against vitu ambavyo walikuwa navyo, agreements ambazo walikuwa nazo. Na nani ameleta hii shida yote? Chantel ndiye ameleta hii shida yote, kwa sababu Chantel ameenda akadvise Tito na akamwambia kwamba waende washtaki familia kina Junior. Na ni kwa sababu gani Chantel afanye vitu kama vile? Chantel anafanya mambo kama yale kwa sababu yeye mwenyewe ana nia zake pale binafsi. Kuna vitu ambavyo anavitafuta pale ambavyo ni vya kibinafsi. Na ni vitu vipi hivyo? Anataka kwamba wakati ambapo Tito ataenda pale ashtaki familia kina Junior, akishapewa pesa, kuna jinsi ambavyo Chantel anajua kumpapasa papasa kisha Tito atoe zile pesa, Chantel abaki nazo. Hivyo nia za kibinafsi, na bado nia za kibinafsi bado ni usaliti.
Kwa hivyo kwenye episode ya siku ya Jumatatu, hayo ndio baadhi ya mambo ambayo tunategemea. Mimi sijasema kwamba yapo, tunategemea kwamba yatakuwa yanazungumziwa pale kwenye episode, kwa sababu bwana, episode yetu ya leo siku ya Ijumaa kumekuwa na vita tena zaidi, kwa sababu kila mahali kumekuwa na vurugu vurugu. Kwa hivyo hizi vurugu bado zitaendelea hadi kwenye episode ya Jumatatu, kwa sababu tumeachwa pale na kizaazaa kidogo. Tumeachwa kwenye sadfa pale, hatuelewi mambo yanasonga vipi. Lakini kwenye episode ya Jumatatu, haya ndio baadhi ya mambo ambayo yatakuwa yanazungumziwa pale. Na mimi hii weekend mzima, Jumamosi, Jumapili, niko hapa kidete moja kwa moja nikupe updates jinsi ambayo mambo yanajitokeza kwenye ile episode. Na cha msingi ni kuhakikisha kwamba umesalia nami kwenye YouTube channel. Na utasalia vipi nami kwenye YouTube channel? Utasalia hapa kama umesubscribe, umehit notification bell icon, in that muda wote ambapo na upload video mpya hapa hivi, unakuwa baadhi ya watu wa kwanza kuingia hapa hivi kuja kuitazama nami, kuburudika pamoja, kuelimishana na kupeana updates mapema, ndio best. Kwa hivyo ningependa tupatane kwenye hiyo episode bado. Kwanza episode ya leo jioni bado hatujaiona, lakini episode ya Jumatatu bado tunaiandaa. Kwa hivyo wacha tupatane kwenye hiyo episode. Msisahau jambo moja kwamba mimi nawapenda tena zaidi na Mola awabariki. Mpenzi mtazamaji unayependa kipindi cha Becky, karibu tena kwenye YouTube channel, na leo hii nataka tuzungumzie kipindi cha Becky episode ya siku Jumatatu ambayo itakuwa tarehe 16 mwezi wa Oktoba mwaka 2023. Kwa hivyo kwenye episode, kabla hatujaenda kwenye ile episode, nataka nikuulize swali moja hapa hivi. Do you think whatever Chantel is doing is right? Hivi wewe unadhania kwamba kile ambacho Chantel anakifanya ni sahihi? Kwa wale ambao hawafahamu kitu ambacho nakizungumzia, Chantel amegonganisha wapenzi sana kwenye kipindi chetu, na pia aka go ahead kwenda kumwambia Trisha ukweli kuhusiana na Jeff. Na sasa tunaona kwamba kwenye episode ya Jumatatu kuna ugomvi ambao umeibuka, na huu ugomvi sio eti umeibuka, ni ugomvi ambao umekuwepo, lakini sasa ni ugomvi sasa umeenda ukachipuka na ukamea zaidi. Hatukutegemea kwamba utamea jinsi ambavyo umemea, na hatukutegemea kwamba Trisha atagundua mapema hivi kwamba Jeff ni mtoto wake Junior na Becky. Na sasa ashagundua. Do you think kwamba Becky na Jeff wako safe? Do you think? Kwa sababu pale awali kuna siku na ambayo Trisha alimwambia Junior kwamba akiigundua kwamba ako na mtoto kule nje, ako na mtoto kwa mwanamke mwingine huko nje, basi ataua huyo mtoto na auwe mamake. Na sasa hivi ashajua. Je, what is her next move? Because utaangalia kwenye episode ya Jumatatu bado Trisha is playing dumb, anajifanya kwamba hajui ile kitu, lakini ashajua kitu ambacho kinaendelea pale. Lakini sasa swali ni will Becky and Jeff be safe? Kwa sababu already Trisha will be plotting something chini ya maji bila sisi kujua ni nini anachokipanga. Lakini sisi watazamaji tunaweza onyeshwa, lakini kwenye kipindi wakina Becky na akina Junior hawatajua kitu ambacho kinaendelea pale, kwa sababu Trisha atataka kufanya a total destruction kwa kitu chochote ambacho kinaingilia kati yake na nani, kati yake na Junior. Na ni kitu ambacho sisi hiyo mikono ndio hatukutaka Becky ajikute kwenye hiyo mikono. Na hii siri imebondwa bondwa na Mo wakiwa pamoja na Chantel, kwa sababu hii mipango yote ambayo anaifanya, hata ndio Chantel aamue kufuatafuata Junior, anafuatafuata Junior kwa sababu ya ile mipango ambayo wako nayo na nani, na Mo. Na mipango yao ilikuwa kwamba wa separate Becky na Tito, alafu wa separate Junior na Trisha, alafu Becky na Junior watabaki wakiwa wapenzi, wataoana, na baada ya kuoana basi Chantel na Mo watatumia ile ndoa kama skimu ya kupata pesa. They'll be taking money from that family using the marriage. And that's the plot they had. But ukiangalia kwamba sasa hivi ni kama iko under compromise, kwa sababu already Trisha ashajua kitu ambacho kinaendelea, na upande mwingine unaona kwamba Tito amejitokeza na akasema kwamba anaenda kumsue nani? Anaenda kumsue Junior. Hilo tutalizungumzia, lakini cha msingi ni unaona kwamba this destruction has again brought Chantel very many enemies. Kwa sababu unaona kwamba Chantel anachukiwa sana na Sanchez. Na saizi Chantel hajui kitu ambacho Sanchez anakipanga. Sanchez lazima atafanya revenge liwe liwalo. Na Chantel labda siku moja atachomewa kwa hicho kinyumba chake hicho. Mimi sikudanganyi, kwa hicho kibanda chake siku moja atachomewa papo hapo. Kitu ambacho yeye hafahamu kwamba wale maadui ambao wanawaunda, hawa maadui siku moja watakuja kumfanyia destruction, na hii destruction inakuja very and very soon. Kwa hivyo kwenye episode ya leo kuna mambo ambayo yalifanyika, na yale mambo yalikuwa pale ambapo Chantel amemwambia Trisha ukweli, na basi kwa kuwa na vurugu kati ya Tito, kati ya rather Sanchez na Chantel kuhusiana na mambo ya mapenzi mapenzi pale. Lakini episode ya siku ya Jumatatu Bado ni vitu ambavyo vinazidi kujitokeza kwa sababu already ni kiberiti kishaashwa, ni moto unaendelea kuteketea hadi siku ya Jumatatu na juma mzima. Kwa hivyo bado hilo juma nitakuwa nazungumzia hayo mambo. Cha msingi ni uhakikishe kwamba umesubscribe kwenye YouTube channel na pale chini umeclick notification bell icon. Ningependa tupatane kwenye hiyo episode nyingine, na wapenda tena zaidi, na muwe na usiku mwema. Na mpenzi mtazamaji, kwenye episode ya tarehe 16 ambayo itakuwa siku ya Jumatatu mwezi Oktoba mwaka 2023, utaona kwamba kuna ugomvi ambao unaibuka kati ya Trisha na Becky. But before tuende pale, do you think Becky and Jeff are safe? Wewe unadhani kwamba Becky na Jeff wako salama? Do you think Becky and Jeff wako safe? Na kwa wale ambao wanashangaa naongelelea nini, Chantel ashamwambia Trisha ukweli kwamba Jeff ni mtoto wake Junior na walizaa huyu mtoto na Becky. Na ni kitu ambacho ni siri ambayo ni kubwa tena zaidi ambayo Junior amemficha Trisha. Hivyo hicho kitu kimemuuma Trisha sana, kimemuuma Trisha sana. Hadi uliona kwamba wakati ambapo Chantel anaambia Trisha hizi habari, Trisha alishtuka sana. Anashangaa kivipi? And the reason why I'm asking you kama Becky na Jeff wako salama, usisahau kwamba kuna siku ambayo Junior aliaiuliza Trisha, je, ukiwaipata kwamba niko na mtoto kule nje nimezaa na mwanamke mwingine, unaweza fanya nini? Na jibu ambalo Trisha alipeana alisema kwamba I'll get rid of the baby and the mother too. Nitaua huyo mtoto na niue mama yake. Now, do you think Jeff and Becky are safe? Unadhani kwamba wako safe? Kwa sababu tunaona kwamba kwenye episode ya siku ya Jumatatu kuna vurugu ambayo Trisha ameileta pale nyumbani. Kwa sababu Trisha anaenda akamuuliza Junior kwamba ni kwa sababu gani unanificha siri kubwa kama ile? Kwa sababu gani unanyamazia mambo kama yale? Na kando na pale unaona kwamba ile chuki iliyopo kati ya Trisha na Becky, na sio kati ya Trisha na Becky, ile chuki ambayo Trisha ako nayo dhidi yake Becky imeongezeka maradufu. Imejimultiply. Imejiongeza ongeza hapa kule. Unaona kwamba Trisha hata akimwona Becky anasema kwamba atadili naye. Kwa sababu ukiona kwamba kwa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Trisha na yule rafiki yake fulani, unajua kwamba usahau kwamba Trisha anakuanga na rafiki yake mmoja fulani ambaye ni muhuni tena zaidi. Yule rafiki ambaye juma lililopita alikuja kutembea kwa kina Junior. Yule rafiki ni hatari sana. Na yeye wakiwa combination yake na Trisha ni wanawake hatari sana. Kwa hivyo wameanza kumpangia Becky na Jeff mavitu vitu pale. And it's a high time Becky akuwe very very careful kwenye hii maisha. Kwa sababu bwana Chantel amekuwa sasa msaliti 100%. Trisha upande mwingine ndio sasa ameanza kumtafuta. Tito ameanza kumpiga Becky vita in a way that ameamua kwamba anataka kwenda kushtaki familia ya kina Junior. Kwa sababu gani vitu kama hivi vinafanyika? Ni kwa sababu usaliti sasa umejaa kwenye kipindi. Wacha kidogo tuzungumzie usaliti ambao unaendelea pale. Chantel ni rafiki yake Becky, lakini Chantel ameamua kudestroy maisha yake Becky kwa sababu anahisi kwamba Becky ameanza kuprosper, na ni kitu ambacho Chantel hakuwa anataka. Hakuwa anataka aone Becky akisonga steps. Alikuwa anataka hata kama Becky ataenda kufanya kazi kwa kina Junior, ibakie ni kwamba anabakia tu kuwa housemaid, sio eti kuna steps ambazo anazimake kwenye maisha yake. Hivyo hilo linamuuma sana Chantel na ana wivu sana na Becky. Jambo la pili ambalo linafanyika pale, tunaona kwamba Trisha yuko pale ameamua sasa anataka amsaliti nani? Anataka amsaliti Becky na Jeff. Kwa hivyo anataka awapeane kwa sababu unajua Trisha ni mwanamke ambaye anajuana na kundi fulani la magaidi kule mtaani la kina Black. Lakini sasa now that Black alimsaliti na Becky, hasa atatafuta kundi lingine la kuja kumfanyia Becky maafa mawili matatu pale. Na sasa hii story yote, whoever brought all this trouble at home ni Mo. Hasa Mo ndio msaliti mkubwa sana kwa sababu yeye ndio alileta hizi shida zote hapa. Akienda kuleta vurugu kina Junior, akienda kuulizia kazi kule, akiintroduce Chantel kwa hizi deals, yeye ndiye alileta hii vurugu yote. Usaliti mwingine ambao unafanyika pale ni pale ambapo Tito ameamua sasa kwenda kuwashtaki familia kina Junior. Unaona kwamba pale hivyo walikuwa wamekubaliana Becky kwamba ile story haitaendelea, yale mambo wataachana nayo. Kwa hivyo kwa sababu Tito anahisi kwamba Becky amemkataa, na Becky hajamkataa kwa ubaya. Becky amemkataa kwa sababu alipata Tito amelala na Chantel, na Chantel ni rafiki yake Becky. Kwa hivyo Becky akaamua kama wewe na Chantel mnatakana sana, kaeni pamoja. Becky hana makosa, lakini Tito kwa sababu ameomba msamaha na ikashindikana, ameamua sasa kumsaliti Becky kwa kwenda sasa against vitu ambavyo walikuwa navyo, agreements ambazo walikuwa nazo. Na nani ameleta hii shida yote? Chantel ndiye ameleta hii shida yote, kwa sababu Chantel ameenda akadvise Tito na akamwambia kwamba waende washtaki familia kina Junior. Na ni kwa sababu gani Chantel afanye vitu kama vile? Chantel anafanya mambo kama yale kwa sababu yeye mwenyewe ana nia zake pale binafsi. Kuna vitu ambavyo anavitafuta pale ambavyo ni vya kibinafsi.
Na ni vitu vipi hivyo? Anataka kwamba wakati ambapo Tito ataenda pale ashtaki familia kina Junior, akishapewa pesa, kuna jinsi ambavyo Chantel anajua kumpapasa papasa kisha Tito atoe zile pesa, Chantel abaki nazo. Kwa hivyo nia za kibinafsi, na bado nia za kibinafsi bado ni usaliti. Kwa hivyo kwenye episode ya siku ya Jumatatu, hayo ndio baadhi ya mambo ambayo tunategemea. Mimi sijasema kwamba yapo, tunategemea kwamba yatakuwa yanazungumziwa pale kwenye episode, kwa sababu bwana, episode yetu ya leo siku ya Ijumaa kumekuwa na vita tena zaidi, kwa sababu kila mahali kumekuwa na vurugu vurugu. Kwa hivyo hizi vurugu bado zitaendelea hadi kwenye episode ya Jumatatu, kwa sababu tumeachwa pale na kizaazaa kidogo. Tumeachwa kwenye sadfa pale, hatuelewi mambo yanasonga vipi. Lakini kwenye episode ya Jumatatu, haya ndio baadhi ya mambo ambayo yatakuwa yanazungumziwa pale. Na mimi hii weekend mzima, Jumamosi, Jumapili, niko hapa kidete moja kwa moja nikupe updates jinsi ambayo mambo yanajitokeza kwenye ile episode. Na cha msingi ni kuhakikisha kwamba umesalia nami kwenye YouTube channel. Na utasalia vipi nami kwenye YouTube channel? Utasalia hapa kama umesubscribe, umehit notification bell icon, in that muda wote ambapo na upload video mpya hapa hivi, unakuwa baadhi ya watu wa kwanza kuingia hapa hivi kuja kuitazama nami, kuburudika pamoja, kuelimishana na kupeana updates mapema ndio best. Kwa hivyo ningependa tupatane kwenye hiyo episode bado. Kwanza episode ya leo jioni bado hatujaiona, lakini episode ya Jumatatu bado tunaiandaa. Kwa hivyo wacha tupatane kwenye hiyo episode. Msisahau jambo moja kwamba mimi nawapenda tena zaidi na Mola awabariki. Mpenzi mtazamaji unayependa kipindi cha Becky, karibu tena kwenye YouTube channel, na leo hii nataka tuzungumzie kipindi cha Becky episode ya siku Jumatatu ambayo itakuwa tarehe 16 mwezi wa Oktoba mwaka 2023. Kwa hivyo kwenye episode, kabla hatujaenda kwenye ile episode, nataka nikuulize swali moja hapa hivi. Do you think whatever Chantel is doing is right? Hivi wewe unadhania kwamba kile ambacho Chantel anakifanya ni sahihi? Kwa wale ambao hawafahamu kitu ambacho nakizungumzia, Chantel amegonganisha wapenzi sana kwenye kipindi chetu, na pia aka go ahead kwenda kumwambia Trisha ukweli kuhusiana na Jeff. Na sasa tunaona kwamba kwenye episode ya Jumatatu kuna ugomvi ambao umeibuka, na huu ugomvi sio eti umeibuka, ni ugomvi ambao umekuwepo, lakini sasa ni ugomvi sasa umeenda ukachipuka na ukamea zaidi. Hatukutegemea kwamba utamea jinsi ambavyo umemea, na hatukutegemea kwamba Trisha atagundua mapema hivi kwamba Jeff ni mtoto wake Junior na Becky. Na sasa ashagundua. Do you think kwamba Becky na Jeff wako safe? Do you think? Kwa sababu pale awali kuna siku na ambayo Trisha alimwambia Junior kwamba akiigundua kwamba ako na mtoto kule nje, ako na mtoto kwa mwanamke mwingine huko nje, basi ataua huyo mtoto na auwe mamake. Na sasa hivi ashajua. Je, what is her next move? Because utaangalia kwenye episode ya Jumatatu bado Trisha is playing dumb, anajifanya kwamba hajui ile kitu, lakini ashajua kitu ambacho kinaendelea pale. Lakini sasa swali ni will Becky and Jeff be safe? Kwa sababu already Trisha will be plotting something chini ya maji bila sisi kujua ni nini anachokipanga. Lakini sisi watazamaji tunaweza onyeshwa, lakini kwenye kipindi wakina Becky na akina Junior hawatajua kitu ambacho kinaendelea pale. Kwa sababu Trisha atataka kufanya a total destruction kwa kitu chochote ambacho kinaingilia kati yake na nani? Kati yake na Junior. Na ni kitu ambacho sisi hiyo mikono ndio hatukutaka Becky ajikute kwenye hiyo mikono. Na hii siri imebondwa bondwa na Mo wakiwa pamoja na Chantel, kwa sababu hii mipango yote ambayo anaifanya, hata ndio Chantel aamue kufuatafuata Junior, anafuatafuata Junior kwa sababu ya ile mipango ambayo wako nayo na nani? Na Mo. Na mipango yao ilikuwa kwamba wa separate Becky na Tito, alafu wa separate Junior na Trisha, alafu Becky na Junior watabaki wakiwa wapenzi, wataoana, na baada ya kuoana basi Chantel na Mo watatumia ile ndoa kama skimu ya kupata pesa. They'll be taking money from that family using the marriage. And that's the plot they had. But ukiangalia kwamba sasa hivi ni kama iko under compromise, kwa sababu already Trisha ashajua kitu ambacho kinaendelea, na upande mwingine unaona kwamba Tito amejitokeza na akasema kwamba anaenda kumsue nani? Anaenda kumsue Junior. Hilo tutalizungumzia, lakini cha msingi ni unaona kwamba this destruction has again brought Chantel very many enemies. Kwa sababu unaona kwamba Chantel anachukiwa sana na Sanchez. Na saizi Chantel hajui kitu ambacho Sanchez anakipanga. Sanchez lazima atafanya revenge liwe liwalo. Na Chantel labda siku moja atachomewa kwa hicho kinyumba chake hicho. Mimi sikudanganyi, kwa hicho kibanda chake siku moja atachomewa papo hapo. Kitu ambacho yeye hafahamu kwamba wale maadui ambao wanawaunda, hawa maadui siku moja watakuja kumfanyia destruction, na hii destruction inakuja very and very soon. Kwa hivyo kwenye episode ya leo kuna mambo ambayo yalifanyika, na yale mambo yalikuwa pale ambapo Chantel amemwambia Trisha ukweli, na basi kukuwa na vurugu kati ya Tito, kati ya rather Sanchez na Chantel kuhusiana na mambo ya mapenzi mapenzi pale. Lakini episode ya siku ya Jumatatu Bado ni vitu ambavyo vinazidi kujitokeza kwa sababu already ni kiberiti kishawashwa, ni moto unaendelea kuteketea hadi siku ya Jumatatu na juma mzima. Kwa hivyo bado hilo juma nitakuwa nayazungumzia hayo mambo. Cha msingi ni uhakikishe kwamba umesubscribe kwenye YouTube channel na pale chini umeclick notification bell icon. Ningependa tupatane kwenye hiyo episode nyingine, nawapenda tena zaidi na muwe na usiku mwema.